Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ila kulli insanin yatakasal ani salah. Hii nimeileta ni kwa ajili ya wale ambao wanasikia uvivu sana katika kutekeleza ibada ya swala, au yakuto fi salatihi, ama swala zao wanakuwa wanaswali kwa kukatakata, yani bimaana anaswali siku mbili anaacha siku mbili, au anaswali wiki moja, au katika mwezi anaswali wiki moja tu, au anaswali Jumaa hadi Jumaa tu, au anaswali hivyo, yani haswali kila siku, anaswali na kuachaacha swala, haswali kama vile inavyotakiwa. Yakta fi salati, anaikatakata swala yake. Au yashuru bi anna salata thaqila alayhi, au mtu akawa anahisi swala kwake yeye ni nzito sana, yani ule uzito wa kuswali swala tano anakuwa anausikia. La yastatiu an yuhafidhu alaiha, anashindwa kuzihifadhi zile swala, yani hawezi kuzihifadhi kwa kuswali kila siku, hawezi. Anasikia uvivu, anakatakata swala, anakuwa mtoro mtoro wa kuswali. Sasa ndugu yangu, ikiwa wewe ni miongoni mwao, unasikia uvivu, unasikia uzito, au swali vizuri, unakuwa mtoro mtoro katika swala, hauwezi kuhifadhi swala vizuri, hadhihi alaya tuinuka ala thabati ala iqamati sala. Aya hii ambayo nitakuelekeza hapa, ukiisoma kwa utaratibu huu ambao nitakuelekeza, mpendwa mtazamaji, itakusaidia sana katika kuwa madhubuti katika kuswali swala tano biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa hadhihi alaya hiya dua, lakini aya hii ni aya ipo ndani ya Qur'ani, lakini ni dua pia, yani ni aya lakini hapo hapo ni dua. Al-aya min surati Ibrahim, aya yenyewe ipo katika suratu Ibrahim, aya nambari 40, surat Ibrahim inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, rabbi ja'alni muqima ssalah, rabbi ja'alni muqima ssalati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqima ssalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqima ssalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Hii ndiyo aya ambayo utaisoma na itakusaidia sana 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 sana. Hapa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kujalie uwe ni mwenye kusimamisha swala pamoja na kizazi chako, na isiwe uvivu uvivu, sio na katakata swala. Allah akujalie uwe ni mwenye kusimamisha swala kila siku katika maisha yako ya duniani. Aya hii utaisoma baada kulli salati mafurudha, kila unapomaliza kuswali swala ya faradhi, basi soma dua hii ama soma aya hii ambayo ni dua pia. Nyanyua mikono yako, soma rabbi ja'alni muqima ssalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Ewe Mwenyezi Mungu nijalie niwe ni mwenye kusimamisha swala pamoja na kizazi changu. Soma mara saba, rabbi ja'alni muqima ssalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Fanya hivyo kila yaumi, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, fanya hivyo kila siku, utaona ule uvivu uvivu utaondoka, utakuwa ni mwenye kusimamisha swala vizuri kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala kupitia aya hii na dua hii mujarrab. Allahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.